Habari za jioni, mtazamaji wa Matukio Daima. Tuna kila sababu ya kuweza kualika katika kipindi hiki, kipindi maalum kuweza kufuatilia wale ambao wamechukua na kurejesha fomu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Jina langu naitwa Francis Godwin. Tafadhali ungana nasi tuweze kukuangazia katika maeneo kadha wa kadha ambapo tutakuletea taarifa sahihi hapa. Na kwa kuanza tu tunaelekea huko wilayani Ludewa, mkoa wa Njombe, kuweza kujua hali ikoje huko. Naam, mtazamaji, tunaanza na wilaya ya Ludewa.
Halo?
Habari za jioni.
Nzuri, habari za huko?
Salama kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, tunaongea na nani?
Unaongea na Bakari Mfaume, katibu wa CCM wilaya ya Ludewa.
Katibu, hapa ni Matukio Daima na tunataka kuweza kuwajuza Watanzania ambao wanataka kuweza kufuatilia wapi wangapi wamechukua fomu na wapi wangapi hawajachukua ama kurejesha.
Ndio, ndio.
Labda tunataka kuweza kufahamu idadi ya wanachama Chama cha Mapinduzi ambao wameweza kujitokeza kuchukua na kurejesha fomu.
Ndugu mwandishi, mpaka sasa hivi leo tarehe 16, baada ya kuwa nimefunga zoezi hili kwa siku ya leo, wameshachukua wanachama wa CCM 24.
Ndio. Ndio.
Na kati ya hao wanachama 10 wamekwisha kujaza fomu na kuzirejesha.
Tunaweza kupata majina ya wanachama ambao wamekwisha rejesha hadi hivi sasa?
Waliokwisha kurejesha ni Dr. Primus Nkwera, ndugu Renatus Anania Njerekela, Deogratias Francis Ngalawa ambaye huyu ndio mbunge anayemaliza muda wake, Mwalimu Herman Francis Yanga, Dr. Philip Haule Filikunjombe, Kamishna mstaafu Clodwick Matthew Mtweve, Dr. Neema George Mturo, Dr. Evaristo Mtitu, Deogratias Nchimbi na Injinia Alfales Magnus Chengula.
Na tunafahamu kwamba kesho ndio mwisho wa kuweza kuchukua na kurejesha fomu. Labda miiko ile ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilitolewa kwa watiania na makada wa Chama cha Mapinduzi inazingatiwa?
Kwa kweli kila mwanachama ambaye alikuwa amechukua fomu hapa, baada ya kumkabidhi fomu tulimwelewesha juu ya miiko inayotakiwa kuzingatiwa na kila mtiania aliyekuwa amechukua fomu, na hasa tulizingatia ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inayosema ni mwiko kabisa kwa mgombea kutumia au kuhusisha ukabila, dini, rushwa, rangi au eneo analoishi au kutoka katika shughuli za uchaguzi. Lakini vile vile tuliwasisitizia juu ya ibara ndogo ya 3 inayosema ni mwiko kwa mgombea yoyote kufanya kampeni za kupakana matope au ya aina nyingine yoyote ile dhidi ya mgombea mwingine. Hayo ni miongoni mwa mambo mawili makubwa ambayo tuliwasisitizia watiania waliochukua fomu, na kimsingi tumekuwa tunafuatilia mienendo yao.
Bwana Mfaume, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako. Karibu tena hapa Matukio Daima TV.
Asante, tunakushukuru.
Na mtazamaji, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa huyo akiweza kutueleza hali ya halisi ikoje katika wilaya hiyo. Lakini tumepata pia kuweza kuzungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa Vijijini Bwana Mobutu Malima, ambaye yeye ameweza kueleza hali halisi na ya mwenendo wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu katika wilaya ya Iringa Vijijini, hasa katika majimbo ya Kalenga pamoja na Isimani. Fahamike kwamba wilaya ya Iringa Vijijini ina majimbo mawili. Jimbo la Kalenga lilikuwa likiongozwa na Bwana Godfrey Mgimwa na jimbo la Isimani lilikuwa likiongozwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Vangimembe Lukuvi. Na katika jimbo la Isimani wanachama ambao wamepata kuweza kujitokeza ni wanachama 7, Lakini katika jimbo la Kalenga, kwa mujibu wa katibu, hadi hivi sasa ni zaidi ya wanachama 60 wamepata kuweza kujitokeza. Na hapa leo miongoni mwa wanachama ambao wameweza kwenda kuchukua fomu kwa siku ya leo ni pamoja na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Patrick Msovela, ambaye naye ameweza kuweza kuchukua fomu hiyo, ambaye bwana Myovela yeye pia ni kamanda, alipata kuwa mjumbe wa neki wa wilaya hiyo ya Iringa. Lakini hapa katibu anaelezea zaidi baada ya mahojiano haya.
Wanachama 7 waliojitokeza siku ya leo, hakuna hata mwanachama mmoja aliyejitokeza. Kwa siku ya leo tuna wanachama jumla waliojitokeza jimbo la Kalenga 61. Kwa hivyo wameongezeka wanachama 12 siku ya leo, na hivyo kukamilisha idadi ya wanachama 61 waliochukua fomu.
Na mnataraji kuweza kuhitimisha kesho majira saa ngapi?
Saa 10 kamili
Na hadi hivi sasa kuna wanachama ambao wamekwisha anza kurejesha fomu,
tayari wameshaanza kurejesha fomu. Kati ya wanachama waliorejesha fomu kutoka jimbo la Kalenga wako wanachama 28 na jimbo la Isimani wako wanachama 4.
na labda kura za maoni nyie kwa upande wa Iringa mnataraji kuweza kufanya lini na mtafanyia wapi?
Kwa wilaya yetu ya Iringa vijijini, kura za maoni zitapigwa kwa muda wa siku mbili. Siku ya kwanza ambayo itakuwa tarehe 20 tutapiga jimbo la Isimani na katika ukumbi wa Kichangani, na tarehe 21 tutapiga kura katika jimbo la Kalenga na tutafanyia katika ukumbi wa chuo cha vijana Ihembe.
Na yapi makatazo ambayo wanachama waliochukua fomu hawapaswi kuweza kuyafanya na yapi ambayo wanaruhusiwa kuyafanya?
Moja, kwanza ni kuchafuana miongoni mwao, hairuhusiwi kwa mujibu wa taratibu za chama chetu na kanuni zetu. Pili, kuwa na mabango, kuandaa mabango ya kuonyesha wewe ni mgombea wa sehemu A. Tatu, rushwa, na kwa kweli hilo ndio la kwanza kuliko yote, rushwa. Hairuhusiwi kabisa kutoa zawadi, rushwa, na mgombea yoyote atakayebainika anafanya hivyo lazima achukuliwe hatua kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi.
Na hadi hivi sasa toka wamechukua hadi sasa hivi labda kuna taarifa zozote za ukiukwaji wa kanuni hizo?
Mpaka sasa sijapata taarifa yoyote ya ukiukwaji na hakuna mwanachama yoyote aliyelalamika au mgombea au kiongozi au kutoka kwenye vyombo vyovyote vile vinavyothibitisha kwamba kuna mgombea yoyote yule aliyetoa au kupokea rushwa. Mpaka sasa ni shwari.
Lakini pamoja na hiyo tunakwenda kumtafuta katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa Bwana Brown Mwangomale ili aweze kutuambia hali ikoje katika mkoa wa Iringa hadi hivi sasa, zoezi kwa ujumla katika wilaya kwa wilaya na jimbo kwa jimbo, hali ikoje?
Hello.
Bwana Brown Mwangomale, katibu wa CCM mkoa wa Iringa, habari za jioni.
Njema za kazi.
Salama kabisa, unazungumza na Matukio Daima hapa. Mimi naitwa Francis Godwin.
Ndio, karibu.
Asante katibu, tumekupigia kutaka kuweza kujua mwenendo mzima wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa nafasi za ubunge.
Ndio. Ndio.
Labda tungetaka kuweza kujua una majimbo mangapi na hali ikoje hadi hivi sasa jioni?
Nina majimbo 7 na katika majimbo, jimbo la kwanza ni Iringa mjini. Kwa siku zote hizi tatu mpaka leo tarehe 14 mwezi wa 7 walichukua watu 23, Mei 20 ke watatu. Tarehe 15 ambayo ilikuwa jana walichukua wanachama 21, Wa kiume 20, wa kike mmoja. Na tarehe 16 ambayo ni leo wamechukua wanachama 6. Kwa jumla kuu katika jimbo la Iringa mjini mpaka leo tunaongea ni wanachama 50 waliochukua fomu.
Ndio.
Jimbo la Isimani toka tarehe 14, 15 na 16 wamechukua 7, lakini katika hao 7 mwanamama ni mmoja. Jimbo la Kalenga kutoka tarehe 14 walichukua 30, wanachama wa kiume 27, wamama 3. Tarehe 15 ambayo ni jana walichukua 18, wa kiume 16, wamama 2. Na leo tarehe 13 wamechukua 13, wa kiume 12 na mwanamama mmoja. Kwa jumla kuu katika jimbo la Kalenga mpaka dakika hii inayoongea ni 61, wamejitokeza wanachama 61. Jimbo la Kilolo juzi tarehe 14 walichukua wanachama 24, wa kiume wakiwa wanachama 20 na wamama wakiwa wanachama 4. Jana tarehe 15 walichukua wa 10 na wote wakiwa wanaume, na leo tarehe 16 wamechukua 4. Kwa jimbo la Kilolo jumla kuu lina wanachama waliochukua fomu 38. Jimbo la Mufindi Kaskazini tarehe 14 mwezi wa 7 walichukua 17 na wote wa kiume. Tarehe 15 walichukua 11 na wote wa kiume, na leo wamechukua tarehe 16 wamechukua 5 na wote wa kiume. Jimbo la Mufindi Kusini tarehe 14 walichukua 17 wakiwemo wa kiume 13 na wamama wawili. Wa jana tarehe 15 walichukua 10 wakiwa wote ni wanaume, na leo tarehe 16 wamechukua wawili. Kwa jumla kuu ya jimbo la Mufindi Kusini mpaka leo ya saa 10 tunafunga zoezi hilo ilikuwa jumla wanachama 26. Jimbo la Mafinga juzi walichukua 9 wakiwa wote wa kiume. Jana walichukua 6 wakiwa wote wa kiume, na leo wamechukua 5 wakiwa wa kiume 4 na mmoja mwanamama. Kwa jumla wako 20, wa kiume 19 na mwanamama mmoja, wako katika jimbo la Mafinga mji wako 20. Hayo ni majimbo 7. Idara ya vijana, upande wa idara ya vijana ambao ni viti maalum ya vijana, mpaka sasa wamechukua wanachama 10, 11, 11.
Ndio.
Idara ya waliopitia wazazi mpaka leo ni 4. Lakini viti maalum mkoa, wabunge viti maalum ni 26. Kundi la wafanyakazi ni 5. Kundi la walemavu ni 3. Kundi la wasomi 3. Kundi maalum NGOs 4. Jumla kuu 41 kwa upande wa viti maalum ni UWT. Jumla ya wanachama waliochukua fomu za kugombea ubunge wa jimbo na viti maalum, jumla ya wanachama wote ni 293.
293.
Hao ndio wagombea 293 ndio wagombea nafasi mbalimbali za ubunge kwa mkoa wa Iringa.
Ni waombaji wa ridhaa ya kugombea.
Yes.
Katibu, labda miiko ile ambayo imewekwa na chama
Ndio.
hadi hivi sasa katika mkoa wako ikoje, kwamba uzingatiaji wa miiko hiyo ni mpana kiasi gani?
Yeah. Wamejitahidi, tumejitahidi na ndugu wanachama wetu wamejitahidi kuendelea kufuata miko yetu. Kwa hatujasikia popote malalamiko na kelele za hapa na pale. Kiujumla ni kwamba wote wako vizuri, miko yetu imefuatwa kwa ukamilifu kabisa.
Katibu, sisi tukutakie kazi njema, na pindi tutakapokuhitaji tutahitaji kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na mchakato unaoendelea, lakini hongereni kwa hamasa ya demokrasia, kwa sababu unapoona kwamba wanachama 60, wanachama 50, kwamba inaonyesha ni ukuaji wa hali ya juu wa demokrasia ndani ya chama chako.
Chama kimerudi kwa wananchi, sasa kila mmoja anajiona ana nafasi, ana wajibu wa kutumikia wananchi, na kwa sababu chama kimerudi kwa wananchi, hakuna cha aliye na haki zaidi ya mwingine. Sisi sote tuna haki sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Tutakiane kila la heri katibu. Nafikiri kwamba na mimi mwenyewe natarajia kwamba kuweza kutia nia ili fomu ya mwisho itakayebaki kama sio Kalenga, basi uweze kuniangalizia wapi jimbo zuri ambalo nafikiri kwamba wataniamini mimi tu, wasimwamini mwingine.
Karibu sana. Mimi ni mkurugenzi wa uchaguzi, simwangalizii mtu jimbo. Unachotakiwa wewe nafsi yako ujiulize wapi unapenda ndio uende.
Sasa hadi sasa sijajua wapi ni wapi niende mjini, niende Kalenga, niende Mufindi.
Karibu sana.
Basi ngoja niseme bado nipo kwanza.
Asante sana.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, Bwana Brown Mwangomale, ambaye tumekwenda kuweza kuzungumza naye na amesema hadi hivi sasa takriban wanachama zaidi ya 200 wamekwisha jitokeza katika mkoa huu wa Iringa kutumia haki yao ya kidemokrasia kuomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kuwachagua ili waweze kugombea katika majimbo ya uchaguzi, majimbo 7, lakini pia katika nafasi za makundi mbalimbali. Na nachoshukuru tu kwamba hadi hivi sasa hamasa ni kubwa, lakini watu bado wanaendelea kujitokeza. Sasa ukuta kwamba ikafika hata 300, 400, 500, watu wajitokeze tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina wanachama wengi, waendelee kujitokeza. Mwisho wa siku kwamba watu waweze kucheza ule mchezo wa bahati nasibu. Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tulikuwa tukijaribu kuweza kumtafuta katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha ili nako tuweze kujua hali ikoje, lakini naona kwamba mawasiliano si mazuri sana. Nafikiri kwamba yupo sehemu ambayo haina network. Kwa hivyo nafikiri tutaendelea kuwajuza hata hapo kesho. Mtazamaji, tuwashukuru sana wadhamini wetu kwa kuendelea kuwa nasi, na tukushukuru wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia Matukio Daima. Mimi naitwa Francis Godwin. Asante, naendelea kuwa nasi.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.